Wawakilishi wa wizara tatu waliofika mbele ya kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na lile la seneti kuhusu afya walifurushwa. Hii ni baada ya mawaziri wa wizara hizo kukosa kufika mbele yao.
Naam, mtazamaji, mwanahabari wetu Liz Motuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wabunge wanachama wa kamati hiyo walishangaa ni kwa nini mawaziri Mutahi Kagwe wa afya, James Macharia wa uchukuzi na Fred Matiang'i wa usalama wa ndani walifeli kufika mbele ya kamati hiyo licha ya hatari inayotokana na ugonjwa wa korona.
I think we invited the CS for health, and we now have a substantive CS, Honorable Mutahi Kagwe. Why is it that this meeting, we want to proceed with the meeting without the CS? I remember a while back, the Speaker made a ruling that the CAS should not come to answer such important questions.
There are three people are involved. The leaders, that is political, that is legislative, executive, and technical. We don't want people here to answer questions, but we want also the people who can decision making then and there.
Wabunge hao walikataa taarifa iliyotolewa na afisa mkuu msimamizi katika wizara hiyo ya afya Rashid Aman na kikosi chake kuwa mawaziri hao walikuwa katika mikutano ya mawaziri.
I can't answer. I don't know where my PS is, whether she's in the office or attending another meeting. I don't have that information.
We shall agree that those Chinese nationals should be moved with urgency to an ideal place of isolation so that we protect the life of Kenyans. Having said that, as I support the adjournment of this meeting, as my colleagues have said, we cannot adjourn without rescheduling right here, because this is an issue of grave concerns to Kenyans.
Have not informed the government of the seriousness of this matter. The Spanish flu of 1918 killed nearly 100 million people, 1/3 of the world population at the time. Killed more people than the First World War. Schools had to be closed. Bodies were being collected from homes. That is the threat we are facing.
Wanachama wa kamati hiyo Sabina Chege wa bunge la kitaifa na Michael Mbitu wa lile la Senate waliamuru mawaziri hao kufika mbele ya kamati hiyo hiyo kesho saa 9 ili kujieleza kuhusiana na swala hilo.
For answers. We are here to help Kenyans. Like, for example, if we want to challenge the DG immigration, were you the one who stamped and issued visas for those 139, 239 passengers? Were you the ones personally responsible for their entry to this country? I don't think you'll have an answer for that. If I go to the minister, the transport PS, are you the one who issued personal clearance for that plane to land in this country and said it's okay? Is it you who made that decision personally? Yeah? So we don't want a situation whereby it will be a back and forth situation, say, oh, I'll go back and consult afresh and whatnot. We want to find out from the CAS and the acting DG, this issue of self-quarantine, the 239 people, you sent them out to self-quarantine. Are you satisfied that there's something called self-quarantine?
Wawili hao wanasema kuwa swala hilo ni muhimu na kuwa serikali inafaa kuhakikishia Wakenya usalama wao na kuweka mipango madhubuti kukabiliana na ugonjwa huo.
We are going to adjourn until tomorrow because this is an urgent matter. We will communicate the same to our speakers and the clerk of the National Assembly so that they can be able to be communicated to today. And we expect then tomorrow at 3 p.m. that we'll meet in the same venue with the same joint committee so that then we can be able to deliberate. And we're expecting, unless it is an emergency, that we have the people responsible who are the cabinet secretaries to come and respond to the matters.
Huku Wakenya wakiendelea kuishi kwa hofu ya virusi hatari vya korona, ni bayana kuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i na waziri wa afya Mutahi Kagwe ndo wanaweza kuhakikishia Wakenya usalama wao. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya bunge, Nairobi.
Naam, asante sana.